Kibena binti yangu, mimi ni baba yako, damu yetu ni moja, mzimu wetu ni mmoja, lakini pia nimelala tumbo moja na baba yako. Kokote ulipo binti yangu, kama una matatizo, kokote ulipo binti yangu, kama uko salama, basi njoo niambie. Lakini pia kama una matatizo, njoo niambie binti yangu. Kibena anakuja na kelele zake, Kibena tandika majani na nguo zake, Kibena. Kibena anakuja na udi wake, Kibena tandika majani na nguo zake, Kibena. Kibena anakuja na kelele zake, Kibena tandika majani na nguo zake, Kibena. Kibena anakuja na kelele zake, Kibena tandika majani na nguo zake, Kibena. Kibena anakuja na udi wake, Kibena tandika majani na nguo zake, Kibena. Kibena anakuja na kelele zake, Kibena tandika majani na nguo zake, Kibena. Kibena anakuja na kelele zake, Kibena tandika majani.
Nimefika baba, naomba unizike. Nimechoka sana, napata tabu sana baba.
Nimekuelewa binti yangu, mimi nitakuzika, tena nitakuzika kwa heshima kubwa sana.
Hii siyo ndoto, bali ni maono yaliyo hai. Kibena binti yangu, ni nani aliyekutendea unyama kiasi hiki na kwa nini?
Kibena binti yangu, kama wanafikiria kukutoa kikoa au wanafikiria kukutoa msukule au kukufanya njonjota, basi mizimu ya Digodile Mwasi itasimama na wewe, na nitahakikisha nitaupata mwili wako na nitauzika kwa heshima zote. Na mimi kama baba yako mdogo nitahakikisha nitautafuta mwili wako na nitauzika kwa heshima zote.
UVUNGU mpaka uiname uvungu, uvungu ya uvungu mpaka uiname.
Baby. Baby. Baby.
Ni kama nimechunwa ngozi nikiwa mzima, mshika kibatari niliyemtegemea amekizima. Basi sikike japo kwa mbali kelele yangu ya mtima.
Atakuwa amekwenda wapi sasa? Mbona namuita na aje? Au watu wa baa atakuwa wamemzuru?
Usiwaze mabaya Kibena, kwani jambo lolote likimkuta Njenje, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kulijua kabla yako.
Naomba unisaidie kumlinda Njenje Zita Mwanakombo.
Sijapewa mamlaka hayo na mkuu Kibena. Kwani Njenje ni kiongozi katika mizimu ya Mbago ya Umungi. Mimi niko chini yake. Lakini kama ikitokea amepatwa na jambo lolote, basi nitakujulisha Kibena.
Sawa, nimekuelewa. Alafu Zita Mwanakombo, nilikuwa na ombi moja, naomba unisaidie.
Unanizoea sasa Kibena. Jukumu langu ni kukulinda tu. Na hili ni agizo ambalo nimepewa na mkuu wangu Kicheko.
Hili litakuwa jambo la mwisho kukuomba Zita Mwanakombo, kwa sababu ni muhimu sana kwangu. Kwani wewe ulisema upo kwa ajili ya kunipa furaha, si ndio?
Ndio. Hilo ni jukumu langu pia. Lakini unanizoea sana Kibena.
Basi usiwe na hasira na mimi. Mbona mimi sina hasira na wewe? Ikiwa muda wote unaongea na mimi ukiwa umenuna.
Sawa. Eleza shida yako Kibena.
Kulikoni? Mbona usiku nyumbani kwangu?
Jabu, hesabu ujio wangu hapa nyumbani kwako. Ikifika mara mbili, basi ya tatu nitakufanya kama nilichomfanya dada yako.
Unajikuta nani hasa? Kicheko, mbona unajivisha joo la umungu na kusumbua sana hapa Chasimba?
Sijaja hapa kujadiliana na wewe, bali nimekuja hapa kukupa onyo. Uache kufanya hicho unachotaka kukifanya, kwani mizimu ya Mungu itakasirika sana na wanachama wake.
Ngoja nikwambie, hatuwezi kuendelea kukumbatia hizi mila potofu. Lazima tutafute njia ya kuzikomesha.
Oh. Basi vizuri, naomba uendelee kufanya hivyo unavyotaka kufanya, ila nitakuja hapa tena kwa mara ya mwisho, ndio utajua upande wangu wa pili.
Umenitia sana wasiwasi leo Njenje. Usiku huu ulikuwa wapi? Mbona unanitia mashaka mpenzi wangu?
Mwasi, usiwe na wasiwasi na mimi kabisa. Wewe si unajua ile mipango yetu hatupaswi kabisa sisi kulala.
Njenje, unanitia wasiwasi sana mpenzi wangu. Sije ikawa unanisaliti na hicho kivuli chako cha Kibena.
Na unajua fika Mwasi nina wivu na ninakupenda kiasi gani.
Jamani, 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 jamani. Mwasi, kile ni kivuli tu hakijakamilika, eh? Sasa wewe hofu yako nini? Ikiwa tendo lenyewe linaitwa ni tendo la kuingiliana kimwili. Sasa Kibena mwili hana. Sasa mimi naye tutaingiliana vipi? Hebu acha wivu baby, eh? Hebu acha wivu baby bwana, eh?
Sitaki. Niambie. Mbona kwenye rada zetu za kichawi haupatikani?
Sasa mimi hiyo sijui. Inawezekana leo mtandao unasumbua. Unajua minara naye tena inaweza ikawa haikuwa sawa. Manake chale zote ziko sawa.
Haya. Niambie, ulikuwa wapi?
Mimi niliagizwa. Niliagizwa kuna taarifa niipeleke kuhusu.
Kwenye maisha usipende kila wakati kuamini watu. Hata mimi usiniamini sana kiasi hicho.
Mbona huongei? Kwa hiyo hautaki kuniambia, si ndio?
Mwasi, saizi usiku bwana, tutaongea kesho asubuhi.
Hutaki kusema?
Hapana. Ila si unajua mida yenyewe hii mibovu, afu maneno yenyewe ya asili.
Kwa hiyo unaondoka au?
Hapana kwa kweli. Leo nataka nilale hapa hapa. Maana yake hapa naona vitu vyote vimeganda. Sasa nahitaji joto kidogo ili viganduke.
Umeganda? Nini kimeganda?
Acha umbea bwana, tutaongea kesho.
Kwa sasa mtapata kila aina ya vitisho, lakini mnachotakiwa kufanya, msiogope wala kurudi nyuma. Endeleeni na mkakati wenu.
Shazad, mimi na mjomba wangu tumekuja hapa kwa lengo la kuomba msaada wako, hata wa kinga tu, ili tuweze kusalimika na kuweza kufanya mambo yetu kwa uhuru.
Ni kweli kabisa anachosema mjomba Kitimbo. Shazan, unajua mimi Kicheko amenitokea na ameniambia atakuja kwangu mara mbili, ila atakapokuja ya tatu atanifanya kitu kibaya kama alichomfanya dada yangu. Na ukizingatia Shazan, dada yangu mimi alikufa. Eh? Hilo ndo jambo pekee ambalo linanitia wasiwasi.
Nimeelewa vizuri sana, lakini jambo ambalo hampaswi kulisahau ni kuwa nyinyi mmejitoa kwa ajili ya wanachansimba wote, hivyo mnapaswa kuwa wajasiri katika jambo hili. Na kuhusu kinga, kinga, hakuna kinga yenye uwezo wa kumzuia mtu asikudhuru, isipokuwa kinga ya pekee na ya kweli ni Mwenyezi Mungu. Na ndio maana wahenga wanasema, wewe ukijua huku, wenzio wanajua huku.
Sawa, mimi nimekuelewa sana Shazan, na imani tutajitahidi kupambana juu ya hili mpaka tufanikiwe.
Jamani, mimi nimeanza kuogopa. Yaani ni bora hawa watu wangekuwa hawana uwezo wa kumuua mtu, tungesema kisichokuua kitakukomaza tu. Lakini sasa hawa mabwana wakubwa wana uwezo wa kutoa uhai wa mtu. Jamani, mimi naogopa.
Kuwa na imani Kitimbo, wachawi wanatesa tu, ila mwenye uwezo wa kuua na kuhuisha ni Mungu peke yake. Kwani Mungu akisema ufe, basi utakufa hata kwa kukwama kwa mbegu ya mchele katika koo lako.
Sawa, tutafanya hivyo Shazan.
Wewe ni nani?
Mimi ni Kibena. Namtafuta Njenje lakini simuoni. Naomba uniambie alipo.
Kwa nini nikwambie alipo? Na kwa nini unataka kujua?
Naomba uniambie alipo Njenje, na mimi nitafikiria ombi lako la kutaka kuonana mzimu wangu afunga na konga.
Mbona kama sio Kibena? Kuna namna nikiongea na nafsi ya Kibena huwa najisikia. Mbona leo niko katika hali ya kawaida?
Shazad, si unajua siwezi kukaa mbali na Njenje. Naomba uniambie alipo.
Ipo siku utaingia katika mtego wangu Shahzadi. We bado ni mtoto mdogo, hata ubaba wa shingo bado hajakutoka. Hapo ulipo unanuka maziwa.
Kicheko. Kwangu kitu kinachoitwa mtego huteguka pindi unaponiona. Hivyo sahau kuhusu mimi na huo uchawi wako wa bei rahisi.
Shazad, Shazad, Shazad. Unajua kwa nini sikukuua mapema? Nilitaka ushuhudie ushindi wangu Shazad. Mimi ndo mfalme wa Chasimba. Hakuna kiumbe yoyote anayenisumbua katika ardhi yangu hii ya Chasimba. Muda wako ukifika ndio utaijua rangi yangu halisi.
Uwo uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Aya uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. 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 Uvungu mpaka uiname.
Alibakaya.
Alibakaya wondo mama.
Alibakaya.
Alibakaya wondo mama.
Alibakaya.
Alibakaya wondo mama.
Alibakaya. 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 Goodbye, King.
Alibakaya wondo mama.
Alibakaya.
Alibakaya wondo mama.
Alibakaya.
Alibakaya wondo mama.
Alibakaya. Alibakaya.
Alibakaya wondo mama.
Alibakaya.
Alibakaya wondo mama.
Alibakaya.
Alibakaya wondo mama.
Alibakaya. Alibakaya. Alibakaya.